Utatuma pesa? Umesema hujaona watu wakibweka?
Sijawahi ona. Daktari. Hii nimeamini yani hata nafaa kuambia dunia mzima ile kazi unafanya. Hii kazi ndio ile ya kipekee. Asante sana. Wewe ndio ule.
Yes. Sasa unajua watu kama hawa kuna watu ambao wameumbwa hivyo. Anakatalia kiti ya mtu na kwa sababu anaona ni kama hakuna kitu ambacho unaweza fanya. Sasa hii ndio njia peke yake ambayo inaweza fanya.
Leta tuone message. Daktari confirm. Ama hii ni ya huyu, si ndio? Acha tuta confirm hapa.
Imefika.
Eh?
Imefika.
Imefika? Iko sawa?
Imefika.
Sasa ni kama ameenda mbio. Amepanda pikipiki.
Ni confirm kama jina yangu.
Alafu gari ilikuwa Mazda Axela.
Axela.
Hello guys, mazawala kap Msafiree guys, kama kwenu mjue kwenye tunafaa. Unajua kenye tunafanya guys, unajua Mama Stella ameambiwa tumedo yenye iko kwa account na daktari amesema do iko kwa account atumie, Stella amekataa. Pia Baba Ronny ameambiwa aende logbook ya gari alete, amekataa. Amesema hawezi endea. Unaelewa? But sasa pia Ronny wewe umeambiwa sijui ile title deed kuna mahali iko, utaenda ulete upeane tu kwa uzuri, si ndio? Na umesema utafanya hivyo, si ndio?
Sina shida.
Sasa Stella, unaona wamekataa. So ongea na daktari akupea command yenye unataka. Baba Ronny na mama yako wapewe punishment wakurudishie vitu zako, si ndio?
Tafadhali, tafadhali.
Nilikwambia rudisha logbook. Unajua huko wala siku ukipewa punishment.
Mimi sirudishi.
Ungerudisha hiyo logbook.
Wachana yeye, atajua hajui.
Kichwa yake ni ya watermelon.
Hiyo kiburi ananionyesha.
Kichwa yake waga ni ya watermelon. Imejaa maji.
Sasa ni masaa ya kutusiana badala ya
Imejaa maji. Hakuna respect kwa mtu haizi onyesha heshima.
Kiburi si wamenionyesha. Mamangu
Mimi sina kitu ya mtu, niko na vitu za mtoto wangu na wewe ni mtoto wangu. Hakuna
Sitaki urudishe, nataka ubweke, abweke hadi kesho kesho kutwa. Sitaki kujua siku unabweka umalize kubweka.
Wacha hiyo kiburi yako ndio itakuonyesha leo. Nyinyi wawili. Nyinyi wawili hiyo kiburi itawaonyesha. Nimewaomba, nimejaribu kukua na heshima lakini ni sawa. Leo mtajua mjui.
Sawa.
Daktari, sema vile inafaa.
Sasa upande wangu pia najua ndio nifike hapa. Kijana pia anakuanga amejaribu na najuanga pia mdhulumiwa anakuanga amejaribu na pia mimi nimefika, nimeongea na mama. Mama nimeona kiburi iko juu na ukiona mtu akona kiburi iko juu, anajua inamaanisha anajua chenye anafanya, anajua kwamba hiyo vitu ambazo amekatalia sio zake, lakini anakataa kimakusudi. Sasa mahali imefika, mimi ni kutoa command sawa sawa, hiyo punishment wapate, kwa sababu ikifika hapa hata mimi nakosa la kusema sawa sawa. So uko tayari mtoto wangu?
Mimi niko tayari.
Uko tayari kabisa?
Ndio.
Haya, nisalimie hapa.
Asante.
Mwambie apeane. Sasa utapeana logbook.
Sipeani.
Peana.
Huwezi si ndio?
Sipeani.
Na hakuna kitu unaweza fanyiwa.
Hakuna.
Si ndio?
Hakuna.
Haya. Muguze sasa.
Peana.
Hakuna kitu niko nayo.
Pesa zangu mama.
Sina, hakuna.
Tuma pesa zangu mama. Weka. Wekeni.
Sasa utaendea logbook.
Songa huko, songa huko, songa huko. Peana vitu za wenyewe.
Wekeni. Hiyo kiburi yote mlikuwa mnanionyesha. Weka.
Okay, Sasa logbook iko.
Weka. Weka. Daktari, kazi mzuri, asanti sana. Mama.
Daktari, kazi yako iko sawa kabisa.
Hiyo ndio zawadi yao. Hiyo ndio zawadi yao. Wacha washughulikie. Yes.
Unaona watu wakibweka.
Hata sijawahi ona, hii ni mara yangu ya kwanza na hey, daktari, kazi yako ni ile nimeamini ile yani ni ya nguvu sana. Bweka mam, hiyo kiburi yote umenionyesha, ile madharau yote umenionyesha. Bweka. Bwekeni.
Logbook.
Kibweka.
Hadi kesho, hadi kesho kesho kutwa mbweke kabisa.
Utatuma pesa. Eh? Utatuma pesa.
Mmekataa mama, mmekubali? Mmekubali ama mmekataa?
Utarudisha pesa.
Hata asirudishe, abweke kabisa.
Rudisheni.
Asirudishe huyu. Abweke.
Hujakuja nayo hapa.
Waendelee kubweka nini? Hiyo kiburi mlikuwa mnanionyesha ndio hiyo.
Kichwa ilikuwa ni ya watermelon, sasa imekuwa ni ya umbwa.
Hiyo kiburi iko wapi? Kabisa. Hivyo vile mmenitesa pia nyinyi msikie.
Umesema hujaona watu wakibweka?
Sijawahi ona. Daktari. Hii nimeamini. Yaani hata nafaa kuambia dunia mzima ile kazi unafanya. Hii kazi ndio ile ya kipekee. Asante sana. Wewe ndio ule.
Yes. Sasa unajua watu kama hawa, kuna watu ambao wameumbwa hivyo. Anakatalia kiti ya mtu na kwa sababu anaona ni kama hakuna kitu ambacho unaweza fanya. Sasa hii ndio njia peke yake ambayo inaweza fanya. Yes. So wacha washughulikie, wacha wafurahie. Hii ni matunda yao.
Umetosheka kama bado hujatosheka, waendelee kidogo.
Hey, mimi naona waendelee kidogo.
Waendelee kidogo.
Waendelee kidogo. Juu ya ile madharau mmenionyesha, ile matusi Baba Ronny ulikuwa nayo kwangu. Ile matusi umenionyesha Baba Ronny. Sasa iko wapi? Mom, nimekuweka vizuri kwa nyumba mzuri. Umenionyesha madharau mimi mtoto wako.
Kichwa ngumu usikiangi sasa ona.
Mimi naona ni kama tu itoshe ama tu mtaleta.
Utaendea.
Mtaendea. Utaendea.
Utaendea.
Na si uko hapa.
Simu mahali uliwacha utaendea. Mzee utaendea.
Endea.
Wacha waende.
Endea.
Wacha waende.
Na mkimbie.
Popote ambapo wanaenda, hata kama ni kilomita 100, hata kama ni kilomita 10, wataenda wakibweka mpaka vile watafika.
Tulia, aha.
Sasa hiyo ndio shida ya kukosa kujibu, kufuata sheria. Yes.
Asante. Asante sana daktari. Hiyo kazi yako sasa nimeiamini. Mimi sijaiona kitu kama hiyo. Nimefurahi sana. Asante. Yaani hata nasikia roho imetulia kidogo kwa sababu ile kiburi na matusi nilikuwa nimeonyeshwa, hiyo punishment na imewafaa. Asante sana. Wewe nimekuamini sasa, nimetambua kazi yako.
Hiyo hata ukiwa mbali unamshtua na kufanyia kazi.
Nimejua sasa naweza kukutafuta hata nikirudi kule majuu, ninajua nitakutafuta na uniweze kunisaidia na mambo mengine. Kwa hivyo asanti sana. Mimi sijaiona watu wakibweka. Leo ndio we. Lakini iwe funzo kwa sababu hii kitu sitaki kurudia tena. Nimeteseka hizi wiki kadhaa nimekuwa nimeteseka, nasikia tu uchungu mzuri, lakini
Mtu ambaye anajua kazi yangu ni huyu kijana. Ndio tumetembea naye kwa muda, anaelewa kazi ambayo anafanya. Kama ni kubweka watu, bora uko na kiburi ama bora umenyang'anya mtu mali ama bora unamenyanyasa mtu. Mtoto wangu, hata kama uko kilomita 100, hata kama uko Amerika, sawa sawa, hata kama uko wapi, hata kama uko Iraq, as long as umenyang'anya mtu kitu na kesi imenifikia, mimi nashughulika nawe hapo na hapo, sawa sawa. So kitu ambacho nimefurahia pia, umekuwa mnyenyekevu, umetembea na mimi, masharti yote ambayo nimekupatia umewasilisha vile tu nimekuambia, na nakuahidi kwamba vitu ni step by step, sawa sawa. Wacha waende mahali wanabweka saizi kwa barabara, wanaangaliwa, lakini wewe usikuwe na wasiwasi. Kitu ya maana, kitu chako kifanye nini, kimefika, sawa sawa. So wacha tuwangoje wakuja, alafu baada ya hapo ndio niwapee tena ratiba ingine mpya, vitu zote mpaka kila kitu irudi, sawa sawa. Usikuwe na wasiwasi. Yes.
So wacha tuwangoje wafike. Hatutatoka hapa mpaka wakuje, sawa? Alafu upate vitu zako.
Tutawangoja, sitoki hapa bila vitu zangu.
Sasa umeona ukweli mahali huko Makena?
Nimeona kabisa. Wabweke, hata huyo mama ni kama asirudishe hizo vitu, aendelee kubweka tu hadi siku yenye nitasikia amemaliza kubweka.
Mimi hata sitaki, hata sidhani namtambua kama mamangu tena. Kwa hivyo akirudisha vitu zangu tumeishana. Sitaki kusikia kitu yoyote.
Haya basi poa. So Ron, umepewa siku zenye ulipewa urudishe, si ndio?
Narudisha. Na daktari umefanya job poa sana. Kumbe kwa hii familia kulikuwa na mapedophiles. Nilikuwa tu nimenyamaza, lakini kazi yako iko 100%. Nashukuru kwa kufunga account. Title deed nitarudisha daktari.
So as long as utaenda andamana na masharti ambayo nilikuwa nimepeana, mimi mtu asikuwe na wasiwasi. Na mimi nasemanga hata kama nimekupea punishment, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho tulipitana, sawa sawa. As long as umefuata masharti yangu na as long as umekuwa mwaminifu, mimi sitakuwa na adui na mtu, sawa sawa. Bora umefuata masharti, na masharti yenye nasema kwa sababu nimekuambia next time tunapatana, usikose kuja bila hiyo nini title deed, sawa sawa. Sasa ukitaka kujua pia upande yangu mwingine, pia ukose kubeba, alafu tutajuana zaidi, si ndio?
Si ndio?
Yes.
So muona kuna mambo mengi ilikuwa inaendelea, kumbe Ronny alikuwa na date na mama ya Stella. So kuna mambo mingi, sijui mama ya Stella alikuwa amekuchukua kitambo ukiwa high school, juu alikuwa anakulipia fee na alikuwa anakutumia vibaya, unaelewa? So mambo ni so, wacha tuwangoje wafike.
2 hours later.
Mama yako ndio amefika.
Asante sana kwa kurudi. Hebu tuma pesa nikiangalia hivi.
Mpaka amalize kubweka akiwa ametuma.
Unajua akaunti yangu ama nikuwekee, leta nikuwekee akaunti yangu.
Bweka. Hata ungeacha asitume hiyo pesa, bweka hadi kesho.
Wacha abweke sana. Wacha abweke sana.
Ndio hiyo akaunti yangu.
Jiji huyu
Tuma yote 800 plus.
Alikuwa nayo na asemi.
Tuma.
Jiji huyo mama.
Hiyo.
Imeenda? Okay.
Wapi simu yako?
Acha iload.
800,000. Leta tuone message. Daktari confirm. Ama hii ni ya huyu, si ndio? Acha tuta confirm hapa.
Imefika.
Imefika.
Imefika? Iko sawa?
Imefika.
Sasa utaona aendelee kidogo ama utamshika aje kubweka.
Asante sana. Ah, ni sawa, amerudisha. Mama. Sawa, asante.
Sikia mwingine.
Asante.
Sikia mwingine guys.
Kimbia haraka upesi.
Zaini kama ameenda mbio, amepanda pikipiki.
Mzee wangu amekuwa
Hiyo ni kama imemwarakisha.
Walienda wakadi leta logbook.
Alikataa kabisa kabisa.
Mpaka tuconfirm ndio uuzwe.
Ni confirm kama jina yangu.
Alafu gari ilikuwa Mazda Axela.
Axela.
So gari ataileta?
Sawa, imefika, iko sawa.
Gari ataileta.
Iko sawa.
Iko sawa?
Sawa, asante. Nimepokea. Sasa kiburi imeenda wapi?
So daktari confirm.
Mtoto yangu, logbook iko sawa. Pesa zimefika.
Ndio zimefika.
Muonyeshe message.
Sasa nionyesha tu nione, pia mimi nishuhudie. Wasikuwa kufumba macho.
Ndio hii.
Iko wapi?
Ndio hii.
Sawa sawa. Wasikuwa wamekufumba macho. Iko sawa.
Okay.
So mtoto wangu, hiyo ndio kati ya kazi ambayo mimi nimefanya.
Yes. Asante.
Na hizo ndio kati ya kazi ambayo huwa nafanya hata nikiwa mbali.
Asante.
Na nafurahianga sana wakati nafanya kazi alafu naona matunda na naona mtu ambaye amedhulumiwa akipata haki yake. Sawa sawa. So mimi nimefurahi sana na uzuri wenyewe wako hapa. Labda mama, sijui kama kuna jambo unaweza ongea ama ulikuwa unasema aje?
Mi yangu ni kushukuru na kusema asanti na niseme pole sana watoto wangu, nimewakosea, na pia mtoto wangu nimekukosea na nimejifunza kitu. Nilikuwa najiona ni kama nimefika, lakini nikakuta hakuna kitu najua. Kwa hivyo daktari, nakushukuru kwa kazi yako mzuri, isipokuwa ni wewe singerudisha. Juu sasa hiyo kubweka hiyo imenishinda kabisa.
Kiburi imepotea kabisa.
Kabisa imeenda.
Sasa chini nitasema kama unaweza pata wakati tafadhali, hata kama nimekupunish mimi si adui yako. Kama kuna kitu yoyote ambayo mimi unaweza taka kujua zaidi especially vile kuna mambo mengi ambazo zimetendeka kwa hii familia yako inahitaji kunyoroshwa sawa sawa. Sitakutafuta, kama utanitafuta sawa.
Nitakutafuta.
Na kama kuna vitu bado unajua nikikuwa hapa kuna vitu bado naona haziko sawa sawa sawa, so nisikutafuta. Kama kuna jambo ya kusema useme mapema, mimi mwenyewe nisikutafute sawa sawa.
Nitakutafuta daktari.
Mzee, nimeona umeleta logbook.
Gari ndio sasa utaleta baadaye.
So nataka tu nipate simu.
Unajua hii ndio gari
Nataka tu simu peke yake. Hata wakati wataleta usinitafute. Sawa sawa. Nataka tu nipigie simu niambie gari imekuja.
Okay.
Unipigie picha unitumie. Lakini sasa ukinipigia uniambie umeanza kuenda hivi hivi. Sasa tena tutatafutana na unajua sasa hapo itakuwa mbaya zaidi. Sawa sawa. So usikuwe na wasiwasi mtoto wangu. Hakuna wakati mimi nafanya kazi mimi ndio huwa na furaha zaidi kuliko hata mwenye nasaidia kazi. Kwa sababu mimi nikifanya kazi, unajua hii ni wito wangu. Sawa sawa. Sasa nikifanya naona ni kama najifanyia kazi. Kwa sababu hiyo ndio talanta yangu. Sawa sawa. Sasa mimi nikiona ukifurahi, pia mimi nafurahi na tunashukuru sana. Sawa sawa. Asante.
Hata mimi nakushukuru sana, nasikia ni kama kuna mzigo imeinuliwa kwa mabega yangu. Na pia nashukuru kwanza tumefika hatua Kama tatu mbele, tumesonga mbele tena. Nimeshukuru pia kuna mambo yaliyojitokeza kama hatungeanza hii safari, kuna maneno mingi singewahi jua.
Yes.
Lakini kwa sababu pia Msafiri na we daktari mmekuja, mmetembea na mimi, mmenisaidia sana, so ninashukuru. So tunangojea title deed ya nyumba na gari. Hizo tu ndio tunangojea. And I'm hoping hakutakuwa na stori zingine za kutisha, lakini pia zikitokea ni heri tujue ukweli ndio tuweze kusonga mbele na amani. Kwa hivyo asante sana daktari.
So unangoja tu title deed, Ronny amepewa some time, kuna mahali ataiendea alafu akuje kuletea. Sawa? Yeah, so guys, huyu amepata logbook yake iko hapa hivi na pesa umetumiwa kwa simu, si ndio?
Ndio.
Yeah. So daktari, asante kwa kazi nzuri na endelea kufanya hivyo. Unaona?
Yes. So haina shida, mimi nimeshukuru sana. Nataka niwawache kama mtakuwa na jambo ya kuongea naweza wawaacha mimi nikimbie. Kuna watu wanahitaji usaidizi wangu. Wengine wako mbali, lakini mimi hata nikiwa wapi kuna watu wanahitaji usaidizi. Niko hapa lakini kuna mtu Amerika anahitaji usaidizi. So mimi nitawaacha. Mtoto wangu kama utakuwa na jambo, uko na namba yangu ya simu utanipigia, sawa sawa.
Huyu anampigia tu simu hata ukiwa mbali anakufanyia kazi. Mwana sasa hivi mtu mwenye unaenda kuoa venye anafaa, mtu mwenye kuoa naye vitu anafanya.
Hata ni kama nitaanza kurethink juu kwanza siri zenye nimepatana nazo leo si ni vitu nilikuwa nafaa kukuwa informed from the start, hata nikiwa tu bibi yake actually. Ni kama tu ndaanza kurethink na hizi takataka zao. We kwanza chukua hizo matakataka zako, sijui hata nini nafanya nazo kwa mikono. As for you, tutaenda kudeal na wewe mbele.
Sawa.
Hizo ni siri nyingi sana nilikuwa nafaa kuwa nishajua.
Hiyo ni mambo zenu. So sisi tunataka ni vitu za Stella, amepata vitu zake zingine, so imebaki tu kidogo mambo ishe. Unajua kazi ya daktari ni step by step, si ndio?
Kweli.
Yeah.